Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea na silsila ya dua maalum ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu wa 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika usiku wa tarehe 31 kuamkia katika tarehe 1 ya mwaka 2022, tukiwa hai na salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka dua hii itaambatana na aya sita muhimu ambazo aya hizo zimeelezwa ndani ya Qur'an. Yoyote yule ambaye atakayejua maalumati na taratibu ya namna zinavyosomwa aya hizo katika sala zima la dua dhidi ya mashakil na matatizo, maradhi na shida na mitihani ya aina mbalimbali ambayo imetusibu, Allah subhanahu wa ta'ala hutujibu kwa haraka katika zile ambazo tunazotaka katika neema na fadhila za aina mbalimbali biidhnillah. Lakini hili litanguliwe na jambo muhimu sana sana sana. Wewe ambaye unataka kushiriki nasi katika dua hii ambayo haijawahi kumwacha mtu katika alichoomba, bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa matakwa yake humpa mja wake kile anachokiomba kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jisajili ili hiyo sadaka ambayo itakayopatikana katika usajili wako iende kumsaidia na kumhudumia mtoto mwenye hali duni na mwenye hali ngumu, ili mwezi wa kwanza nao pia aweze kuingia katika mashule mbalimbali, wapate mahitaji mbalimbali yanayohitajika katika shule hizo, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Wakati wewe unalifanya hilo, fahamu utakuwa karibu sana na Allah, kwa kuwa wewe utakuwa umeonyesha huruma kwa waja wake, na wewe ukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho unachotamani, maadamu wewe umefanya kile ambacho anachokitaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutaigusia kidogo aya ya 4 katika zile aya sita ambazo tunakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala kunyanyua mikono kupitia katika taratibu ya aya hizo sita, ili kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa yoyote ambaye ameisajili nasi pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, mtazame mtu huyo kwa jicho la hurma. Ya Rabbi, mtazame mtu huyo, mtazame mtu huyo kwa mkono wa itiyan, mkono wa kumpa kile anachotamani kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya 4 ni aya ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina maalumati makubwa, na mimi nitagusa kidogo tu katika maalumati yake, alafu kisha baada ya hapo tutakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tumeona aya ya kwanza ina maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu haombi kupitia maneno hayo ila Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Kisha tukaja tukaona aya ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake ina harfu dhahabi, ina harufi ya dhahabu. Na kadhalika tukatazama aya ya tatu ambayo ina siri nzito ya kuyatafriji alkurub, ya kuondosha shida na mitihani, ambapo siri hiyo alisema Sayyiduna Yunus wa huwa fi batni alhuti, akiwa katika tumbo la samaki, katika sehemu ambapo unaweza kukata Tamaa na kuhisi kwamba uhai wangu ndio umeishia hapa, lakini Allah akamnusuru na kumtoa katika maeneo hayo, na jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote atakayepita katika taratibu hizo Allah humpatia kile anachotamani kwa hurma na utukufu wake Allah. Na leo tupo katika aya ya 4 katika hali ifuatayo. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunakwambia likulli dai dawaun, maradhi yote yana dawa yake, shida zote zina utatuzi wake, matatizo yote yana njia zake za kufikia katika mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema wadduau yarfa'u albalaa, na dua, yoyote yule ambaye atakayefanya dua au kufanyiwa dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sifa ya dua yarfa'u albalaa, huwa ina tabia ya kuondoa mabalaa, ina tabia ya kuondoa nakama, ina tabia ya kuondoa madhara ambayo yaliyokuwa yakupate kama utakuwa ni mtu mukathir fi dua, unakithirisha sana katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua namna ilivyo yarfa'u albalaa, ina tabia ya kuondosha mabalaa ya ambayo yalikuwa yamfike huyu mwanadamu. Lakini swali ni moja, kaifa kana dua Ayuba baban lishifaihi, ilikuwa vipi dua ya Sayyidina Ayubu alayhi salatu wasalam kuwa hiyo dua ikawa ndio mlango wa ponyo ya maradhi yaliyomsibu? Wewe ndugu yangu uliolala kitandani kwa maradhi yaliyokuegama, jisajili sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili sadaka yako iende ikawasaidie watoto wenye hali duni na hali wasiojiweza, ili waingie mashuleni na wao wakiwa na faraja na amani. Allah atakunyanyua katika kitanda ulicholala. Wewe ambaye una maradhi lakini unatembea na kujikongoja hapa na pale, na madaktari wamekuwa katika uangalizi wako mara kwa mara, jisajili sasa ili sadaka ambayo utakayoitoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ikawatazame watoto ambao bila shaka wapo katika hali duni, ili waende mashuleni na wao wapate faraja. Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea maradhi. Sikiliza katika hali ifuatayo. Bila shaka tunasema ma khalaqa Allahu ta'ala da'an illa wa khalaqa lahu dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba maradhi ya aina yoyote, yawe mazito kwa namna yatakavyokuwa mazito, au yawe mepesi kwa namna yatakavyokuwa mepesi, yawe yaliyoshindikana kwa namna yalivyoshindikana, yawe yanayowezekana kwa namna inavyowezekana. Mwenyezi Mungu hajaumba maradhi isipokuwa kila aina ya maradhi Allah ameyaumbia na dawa yake. Min ajli dhalika, kwa sababu hiyo sasa, kwa kuwa Allah maradhi yote kwa ujumla wake ameumbia dawa yake, yahuthu lislamu linsana, Uislamu unamuhimiza mwanadamu ala tadawa inda almarad, ajitibie pale anapoumwa. Yani wewe ukiwa unaumwa usifikie mahala ukakaa na ukajikatia tamaa ukasema kwa kansa ilivyotafuna utumbo wangu, kwa namna kansa ilivyotafuna ini langu, kwa namna ya kansa ilivyoshambulia moyo wangu, kwa namna ambavyo moyo wangu umekuwa mkubwa, kwa namna ambavyo figo zangu zimefeli, kwa namna ambavyo mwili unawaka moto, basi mimi sina tena haja ya kutafuta matibabu, bali nisubirie kifo changu. Acha vitu vya namna hiyo, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zipo dua, huenda kupitia katika dua hii Allah akakunyanyua tena kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu umemuhimiza sana mwanadamu ala tadawa inda almarad, ajitibie pale anapokuwa na maradhi, anapokuwa anaumwa. Lakini wa adami listislami lihalihi, na Uislamu umehimiza sana ya kwamba mtu asiridhike na hiyo hali ya maradhi, akafikia mahala akakata tamaa, akasema mimi siponi tena kwa hapa nilipofikia. Usiwe na hali hiyo, usiseme vitu vya namna hiyo, ipe imani nafsi yako, Allah anaweza. Yeye anapotaka jambo husema kuwa na likawa. Jambo la msingi ni wewe kusimama sehemu ya haja ya ndugu yako, kuhakikisha watoto wenye hali duni na hali ngumu tunawasaidia. Huenda kupitia hilo Allah akaturidhia na dua yetu ikapenya na ikaenda, na Allah akatufanyia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa hadha min al-akhdhi bil asbab, na tukio hili ni katika matukio ambalo yanakuhitajia wewe ndugu yangu uweze kuchukua asbab allati yataayanu ala almarid ityanaha, asbabi ambazo zinamuhitaji aliye mgonjwa azikimbilie. Ukisikia mahala kuna dawa maalum ambaye inaweza kuponya maradhi yako, nenda haraka mahala hapo. Ukisikia kuna dua maalum inaweza kuponya maradhi yako, kimbia haraka katika maeneo haya. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia hiyo ikawa ni sababu madhubuti itakayotibu na kumaliza mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa qabla ayi shay'in alistislamu litilka alhaqiqati alimaniya, na kabla ya kitu chochote basi ni lazima wewe ujisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo mmoja, hali ya kuwa una uhakika na imani yako ikite katika nafsi yako bi anna Allah ta'ala huwa shafi min kulli maradin wa bala'in, kwa hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mponyaji wa maradhi yote au yatakavyokuwa, lakini ndio muondoshaji wa matatizo yote ambayo wewe yamekusibu katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa huwa subhanahu khairu tabibin, na bila shaka ujisalimishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wako una ithbati na kuamini kutoka katika kina cha moyo wako, uamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khairu tabibin, ndiyo daktari aliyokuwa bora zaidi kuliko daktari mwingine yoyote. Anakuwa ni daktari wa nini? Lima alama bihi waj'un, kwa yule ambaye yamempa maumivu kuwa ni makali katika mwili wake, washtadda alaihi almarad, na yule ambaye maradhi kwake yameshtadi, yamezidi, imefika wakati sasa anaelekea kukata tamaa, basi ifike wakati ukubali na ukiri kwa moyo ya kwamba daktari aliyokuwa bora ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuondosha maumivu yaliyoegama mwili wako, anaweza kuondosha maradhi yaliyosumbua madaktari miaka kadhaa, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuyaondosha. Jambo la msingi ni wewe kujisajili ili sadaka itakayopatikana biidhnillah. Dola 100 kitu gani ndugu yangu? Na ndio maana wapo ndugu zangu waliposikia dola 100, wapo wamesema mimi nitatoa 400, wapo wamesema mimi nitatoa 500, wapo wamesema mimi natoa 1000. Yupo dada yeye kaka yetu ambaye yeye yupo katika ardhi ya Ujerumani, yeye amesema mimi natoa dola 2000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar! Allah amfanyie yeye na wote wale ambao wameguswa katika hali ya namna hii, Allah afanyie sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad yaliyojiri katika zama za Mtume Ayubu alayhi salatu wasalam. Mtume Ayubu alikuwa na maneno anasema, wa idha maridtu fahuwa yashfini, ninapoumwa mimi basi Allah subhanahu wa ta'ala ndio daktari bora anayeponya maradhi yangu. Wa idha maridtu, idha dharfu lima yastaqbilu min az-zaman, ni dharfu ambayo ma yastaqbilu min az-zaman. Anasema ninapoumwa fahuwa yashfini. Kwa nini likaingia neno fahuwa yashfini badala ya kusema wa idha maridtu yashfini, nikiumwa Allah ananiponya, lakini likaja neno fahuwa yashfin. Nikisikia neno fahuwa, maana yake ni neno ambalo bila shaka wa kuwepo kwa neno hili linaonyesha zipo taratibu ambazo wewe ukizipita katika taratibu hizo ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakuponya kwa hurma na utukufu wake. Zipi hizo sababu? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala upate kuzijua hizo taratibu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Wa an Anas anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Anas ibn Maliki ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, haithu khalaqa ad-daa khalaqa ad-dawaa fatadawau, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba maradhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia akayaumbia na dawa yake. Basi msifanye uzembe Msifanye ajizi, msifanye kitu chochote, bali fatadawau, bali kadhalika jitibuni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na asipatikane mtu akakata tamaa kutokana na hali ngumu anayoiona iliyomfika. Allah ni muweza juu ya kila kitu kwa hurma na utukufu wake. Sasa hiyo aya ya 4 ni ipi? Twende sasa, ndio hapa tunaingia katika maalumati. Ikhwani, ndugu zangu, aya hiyo ya 4 miongoni mwa aya 6 zenye majibu ya haraka ambazo pia tunakuja kuisoma siku hiyo ya tarehe 31 mwezi huu wa 12, usiku wa tarehe 31 mwezi huu wa 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya ya 4 ni ile ambayo inayosomeka katika hali ifuatayo: wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Hii ndio aya ya 4 katika aya 6 ambazo tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ina maalumati makubwa sana sana sana. Twende sambamba katika vipindi vyetu, tutaweza kulibaini hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunakuambia litilka da'awati fadlun kabirun jidda, yani dua hizi zina fadhila kubwa sana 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 sana, ala almuslimi fi duai biha, kwa muislamu anayejua siri yake na taratibu zake na njia zake za kupita. Bila shaka kuna siri kubwa, na bila shaka kuna fadhila kubwa, na kuna matukio makubwa na matokeo mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote atakayeomba kwa njia zake, kwa taratibu zake, kwa maarifa yake, kwa hisabu zake, kwa namba zake, kwa namna zake ambavyo tunakwenda kufanya mnamo tarehe 31 kwa ajili yangu na kwa ajili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fahiya tafrijun kabirun lilhumum, kadhalika hii dua ni faraja kubwa kwa watu wenye matatizo mbalimbali yakiwemo maradhi, lakini kadhalika kwa watu wenye shida mbalimbali wakiwepo wanachukiwa sana, unataka ile chuki ibadilike kuwa mahaba kwa watu, basi hii dua tafrijul kurub, inaondosha masala ya hamu, masala ya shida na mitihani hapa na pale. Fahiya ahdu anwa'i listighfar alladhi yajlibu rizqa wa yufarriju lhumum. Lakini kadhalika nayo hii dua ni moja miongoni mwa aina za istighfari, yani aina za kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe ikiwa unasoma katika utaratibu uliokuwa bora katika dua hii, ni moja katika njia za kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msamaha ambao kanuni yake na namna ulivyo, yajilibu rizqa, unavuta riziki kwa wewe mwenye riziki ngumu sana, wewe mwenye kazi lakini inakuwa ngumu sana kazi zako, wewe mwenye mipango lakini haitimii mipango yako, basi bila shaka jiunge nasi, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah, tukinyanyua mikono kupitia katika aya hizi saba, Allah tajalia sababu ya jilbi riziki, kuvuta riziki upande wako, yufarrijul humum, lakini kadhalika na uondosha hamu pamoja na ghamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. بالإضافة إلى أنها اعتراف من العبد بقدرة الله على تحقيق المعجزات وإزالة الكرب أو الكرب وبها توكل على الله. Lakini ndani ya dua hii kama haitoshi, bila shaka ndani yake imeonyesha itirafu min alabdi, ni kule kufahamu kwa mja wake Allah subhanahu wa ta'ala biqudrati llah, kwamba ndani yake kuna ufahamu wa kufahamu kudra ya Allah ala tahqiqi almu'jizat, kwa kufanya uhakika wa mtu kujua muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa izalati alkarbi, na kuondosha shida ambazo zimemwegama mtu mpaka akafikia wakati anakaribia kukata tamaa. Basi lau utajisajili, tuwasaidie watoto wenye mashakili ya aina mbalimbali, haswa wanapotaka kuingia katika mashule ya aina mbalimbali, alafu kisha tunyanyue mikono na kumwambia Allah, bila shaka Mwenyezi Mungu atatuondolea karbu za aina mbalimbali. Wa biha tawakkul ala Allah, na kutokana na dua hiyo kuna kutawakali kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika, enyi ndugu zangu, hapa nataka nitoe maalumati kidogo. Kuna matatizo ambayo ukiwa nayo yanakuhitaji matatizo hayo umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan al-itiyan, kupewa, panahitaji kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini yapo matatizo ukiwa nayo hutaki wewe kuomba, bali inatakiwa uyashtaki hayo matatizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijua kama haya matatizo nilokuwa nayo mimi yanahitaji niyashtaki kwa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Mathala, mfano una maradhi, yashtaki maradhi yako kwa Allah, mwambie ewe Mwenyezi Mungu, mimi nina maradhi kadhaa. Kama unajua na madaktari wameshakuthibitishia maradhi ya kansa mathalan, mwambie ya Rabbi, mimi nina maradhi ya kansa na yashtaki maradhi haya kwako. Ewe maradhi, na kushtaki kwa Mola wangu. Ewe Mola wangu, na kushtakia kutokana na maradhi yanayonisibu. Ya Allah, na kuomba niondoshee haya maradhi kwa mashtaka ambayo ninakushtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye unaona hali yako ni duni, mshtakie Allah hali yako kuwa duni. Ya Rabbi, ufakiri umeniandama na ushtaki ufakiri wangu kwako ya Rabbi. Vipi nitabakia mimi katika ufakiri hali ya kuwa wewe Mwenyezi Mungu ni tajiri na haupungukiwi na chochote unapoamua kunipa mimi mja wako. Yashtaki matatizo yako kwa Mola wako. Bila shaka dua ya mashtaka ina majibu ya haraka zaidi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Tazama katika dua ya Nabii Ayub hii ambayo ni aya ya 4 katika zile aya 6, utabaini ndani yake Nabii Ayubu alikuwa anayashtaki matatizo yake kwa Mola wake. Allah anasema fastajabna lahu, tukamjibia Nabiyullahi Ayubu alayhi salatu wasallam, fakashafna ma bihi min dhur, tukamuondolea. Anasema fakashafna ma bihi min dhur, tukamuondolea yale ambayo yaliyomsibu baada ya kuwa yeye anayashtaki hayo matatizo yaliyomsibu katika hali za aina kadha. Na wewe yashtaki matatizo yako kwa Mola wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala yu tayari kuyafanya hayo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Lianna nabiyallahi Ayub, kwa sababu Nabii Ayub kana yashtaki ila Allahi bitawajudi dharar, yeye alikuwa anashtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kule kusibiwa na madhara. Thumma al-i'tirafu annahu arhamur rahimin, kisha akawa anajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma zaidi, anawahurumia wale ambao wako tayari kukubali kuhurumiwa. Hivi wewe uko tayari kukubali kuhurumiwa? Jiunge nasi. Kadhalika ile sadaka itakayopatikana katika kujisajili iende ikawahurumie wale watoto wenye hali duni, ili nao waweze kuingia mashule. Allah nawe atakuhurumia katika mitihani ambayo ulikuwa nayo. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tuyashtaki matatizo yetu kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Kuna mtu anakudhulumu, mshtaki, mwambie ya Rabbi, namshtaki mtu fulani kwako katika dhulma aliyonifanyia. Kuna mtu ambaye anakutisha, mwambie ya Rabbi, namshtaki mtu fulani ananitisha, ya Rabbi. Kadhalika kuna mahala ambapo wewe unahitaji mafanikio, biidhnillah, muombe Allah. Zipo sehemu za kuomba na zipo sehemu za kushtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuziona katika episodi zetu zinazokuja biidhnillah. Kwa hiyo Nabii Ayub alishtakia matatizo yake bitawajudi dharar, kwa kule madhara, kwa kuwa na madhara. Thumma al-i'tirafu bi annahu arhamur rahimin, kisha akawa anajua ya kwamba huyu ninamshtakia ana huruma sana, bila shaka ni hakimu wa mahakimu dhidi ya matatizo yanayonisibu katika hali ya aina kadha. Wa baada dhalik, baada ya kuwa wewe umemwambia Allah, umemshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo mazito ambayo yanayokusibu, yani kadhalika wa baada dhalika yatruku al-abdu amrahu lillah, baada ya kuwa tayari huyu mja kaisha fanya yale ambayo anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na ameshtaki kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya matatizo yake, aliache jambo lake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yudabbiru kama yuridu al-Maula azza wa jal, alifanye kama anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwachie Mwenyezi Mungu sasa, baada ya kuwa tayari umeshashtaki jambo lako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tilka da'watu jaa dhikruha fil Qur'an, yani dua hii imetajwa vizuri mno katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Walaqad hathana al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam bil ikthari min ad-da'awat allati ja'at fi kitabillah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam Ametuhimiza sana tufanye wingi sana wa kumwomba Allah kupitia katika dua ambazo zimetajwa na kuelezwa vyema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an wa sunnati rasulihi, na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa afdalu du'a ma kana bil ma'thuri min alqur'ani wa sunna, lakini na dua zilizo njema zaidi ni zile ambazo zinazotokana na Qur'ani na zinazotokana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin, wa khasata adiyat al-anbiya, na hasa hasa adiyatul anbiya, zile dua za manabii alayhimus salatu wassalam. Ndugu zangu, tunaona aya ya 4 ni ile ambayo anasema wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani dhur wa anta arhamur rahimin fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikran lilabidin. Hizi aya zina maalumati makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kufikia malengo. Ewe ndugu yangu ambaye una maradhi, ewe ndugu yangu ambaye una shida, ewe ndugu yangu ambaye una mitihani, ewe ndugu yangu ambaye kila ukishika mahala penye mafanikio pana feli, kila ukiwa na mipango mizuri na watu wazuri wenye maana wanakukimbia wanakuacha, hii ndiyo fursa. Jisajili sasa. Dola 100 kitu gani ewe ndugu yangu katika kuyaendea mafanikio yako? Ikiwa wewe unaweza dola 100 fanya hivyo, lakini kama unaweza kufanya ziada kama wenzako wanavyofanya basi fanya hilo, haupotezi, wallahi haupotezi. Najua wapo mashetani wa kibinadamu ambao wanaweza wakafikia mahala wakasema a, mimi siwezi kufanya hilo. Basi nawe usiwe kama shetani wa kibinadamu ambaye yeye hawezi kulifanya kheri kumfanyia mwingine na anataka kumshawishi na mwingine asifanye kwa sababu tu yeye nafsi yake haiwezi kufanya katika sala namna hiyo. Ndugu zanguni, biidhnillah hii tunaweka kwa ajili ya nafsi zetu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jisajili kwa namba hizo unaziona hapo, siku zimebakia chache, wenzako tayari umeshafanya jambo hili, tukusanye tuwapelekee wenye kuhitajia, alafu tuingie katika dua mnamo tarehe 31 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.